Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Shukran. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana Mwananchi Communications kwa fursa hii ya kuja kuzungumza nanyi siku ya leo. Lakini naomba mniruhusu, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, nianze na shukurani. Kwanza kabisa ni shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa alionipa ya kuniteua kuwa waziri wa madini. Ni nafasi ambayo inagusa maisha ya Watanzania na uchumi wa taifa letu la Tanzania. Kwa tuna wajibu kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri ili matokeo yake yaweze kuonekana katika uchumi wa Tanzania na maisha ya Mtanzania wa kawaida. Hivyo ahadi yangu kwangu mimi kwamba nitafanya kazi kwa uaminifu, uadilifu mkubwa na uzalendo wa hali ya juu ili malengo yaweze kufikia. Lakini sambamba na hiyo pia tunawashukuru na viongozi wote wakuu ambao kwa pamoja wanamsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza maono mbalimbali ya kwenye sekta ya madini. Lakini mniruhusu kipekee kabisa nimshukuru sana aliyekuwa waziri wa madini na hivi sasa ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, Dr. Doto Mashaka Biteko, kwa mchango mkubwa sana aliotoa kwenye sekta ya madini. Ameacha misingi imara na mikakati mizuri ambayo imefanya kazi yangu ya kuanzia utekelezaji wa majukumu iwe rahisi kidogo, lakini kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya. La mwisho kwenye shukurani ni washukuru sana Mwananchi Communications kwa namna ambavyo mmekuwa nasi bega kwa bega Wizara ya Madini kwenye kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia Watanzania. Nimeona namna ambavyo mmefanya coverage kubwa katika maonyesho ya madini kule Geita, lakini vile ambavyo mnaendelea kuendelea kufanya coverage kubwa katika masuala yote ya madini. Sasa nikirudi katika jambo la msingi ambalo umetaka nianze nalo, nitaka nianze na kuonyesha umuhimu wa sekta ya madini katika nchi yetu ya Tanzania. Sekta ya madini ni kati ya sekta ambazo zina mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu la Tanzania. Ni sekta ambayo inapaswa iendelee kuchangia kwa kiwango kikubwa sana kukua kwa uchumi wetu, lakini lazima tukiri na tukubali kwamba bado haijatoa mchango mkubwa ule ambao unastahili kutokana na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kutokana na hilo, Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo ya kuhakikisha kwamba tunaiboresha hii sekta na kuja na mikakati mbalimbali ya kuinua hii sekta. Na mkakati wa kwanza ambao tumekuja nao kwenye kuinua hii sekta ni tumekuja na maono ambayo tumeyaita Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. 2030 inasimama kwa mwaka ya kwamba tunajiwekea malengo ikifika mwaka 2030 tuwe tumefanya utafiti wa kina na kuboresha kanzidata yetu ya jiolojia na miamba ili tuweze kupata fursa zaidi ya kufahamu madini tulionayo na maeneo yaliyopo ili tuweze kutoa mchango mkubwa zaidi kwa taifa letu la Tanzania. Hivi sasa nchi yetu ya Tanzania katika eneo ambalo limefanyiwa utafiti wa kina ni eneo la asilimia 16 tu. Kwenye madini tunaigawa nchi katika kitu kinaitwa QDS, Quarter Degree Sheet. Tuna quarter degree sheet 322. Quarter degree sheet moja, QDS moja, ina ukubwa wa eneo za kilomita za mraba 2916, ambao ukipeleka kwenye ekari ni sawa na ekari 720,252. Sasa hizi tunazo 322. Eneo lilofanyiwa utafiti wa kina ni asilimia 16 tu ya eneo hili kubwa. Kwa uchumi unaoona leo wa madini unatokana na eneo dogo sana ambalo limefanyiwa utafiti, na matokeo yake katika uchumi wetu sasa, hilo eneo la asilimia 16. Cha kwanza, mwaka wa fedha uliopita mwaka 2022 23, Sekta ya madini imechangia katika kuingiza fedha za kigeni kwa zaidi ya asilimia 56. Mauzo ya bidhaa za nchi nje ya nchi kupitia madini ni dola bilioni 3.3. Lakini mapato ya kodi za ndani kupitia sekta ya madini kwa mwaka wa fedha uliopita ni trilioni 2, sawa na asilimia 15 ya mchango wa kila sekta kwenye mapato hayo. Lakini maduhuli yaliyokusanywa mwaka wa fedha uliopita yaliyoingia serikali kuu kutoka kwenye sekta ya madini ni shilingi bilioni 678, na asilimia 40 ya maduhuli hayo yamechangiwa na wachimbaji wadogo ambao hawana teknolojia za kisasa, hawana taarifa katika maeneo yao, wanachimba blindly, lakini huo ndo mchango wao kwenye sekta hii. Mimi nilipoingia wizarani baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutaka sasa tuinue sekta hii ili itoe mchango unaostahili katika uchumi wetu, nikajiuliza kama tumefanya utafiti asilimia 16 tu ya KDS yetu tulionayo nchi nzima, na haya ndio manufaa ya kiuchumi katika nchi, hivi tukifanya mara mbili mara tatu zaidi, maana yake nini kwenye uchumi? Kwa ndio maana tukaja na Vision 2030, tunajipima kwamba ikifika mwaka 2030 at least tusipungue eneo la asilimia 50 la nchi yetu ya Tanzania ambao tumelifanyia utafiti wa kina kupitia jiofizikia ili kuweza kubaini viashiria vya madini na miamba, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania ina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 945,000. Ukizipeleka kwenye ekari ni sawa na ekari milioni 233. Mara ya mwisho sisi tumerusha ndege kwa ukamilifu mkubwa sana ni mwaka 2013 na mwaka 2014, lakini taarifa nyingi zinazotumiwa hivi sasa ni taarifa za miaka mingi sana ya nyuma. Lakini mwaka 2004 tulirusha ndege pia kufanya utafiti katika maeneo manne. Tulirusha ndege Kahama, Biharamulo, Mpanda na Nachingwea. Tukagusa eneo la kilomita za mraba 30,000 tu, ambao ukitafsiri kwenye ekari ni kama milioni 7, ukubwa eneo la milioni 7. Sasa ukikaa katika hesabu unaona, ukichora ramani ya Tanzania, maeneo ambayo yamefanyiwa utafiti wa kina ni machache kuliko maeneo ambayo yamebaki, lakini sekta bado inaendelea kuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kumbe tukiwekeza zaidi katika taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini GST, tuna uwezo wa kufikia mafanikio makubwa sana ya kiuchumi tofauti na ilivyo hivi sasa. Kupitia taarifa hizi ndio tumeweza kuanzisha migodi iliyopo, lakini tunaona nafasi kubwa ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa ndio maana mimi nikasema eneo langu la kwanza la kujipima katika maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni sasa kuitoa Tanzania hapa ilipo kwenye asilimia 16 kwenda kwenye asilimia zaidi ya 50, na tuone manufaa yake katika uchumi wa taifa letu la Tanzania. Na teknolojia inayotumika hivi sasa duniani ni teknolojia ambayo wanaita High Resolution Airborne Geophysical Survey. Ni ya kurusha ndege, ya kurusha drones na ya kurusha helicopter. Zile zikiruka juu zikipiga picha zinakupa taarifa za awali, ni indicative, kuonyesha kwamba wapi kuna madini. Kwa hatua inayofuata ni hatua ya uchorongaji, alafu unakwenda katika resource estimation na kwenda kufanya katika mine plan ili uweze kufanya uwekezaji. Sasa hizo ndo hatua ambazo zinafanyika. Sasa ukiangalia 2030 ndo tumejielekeza sisi kwamba ikifika mwaka huo tu tumefika at least tusipungue asilimia 50 ya eneo letu la nchi yetu Tanzania. Lakini sasa nikisema madini ni maisha, maana yake ni nini? Mtu anaweza asielewe moja kwa moja kwamba uhusiano wa madini na maisha. Nataka niwahakikishie kwamba maisha yetu wanadamu yanabebwa na madini kwa zaidi ya asilimia 80. Maisha yetu huwezi kutofautisha na madini. Sasa lengo letu sisi ni kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyinginezo. Kwa kuanzia, tukifanikiwa kurusha Ndege, tukapiga picha miamba, tukapata viashiria iko miamba ambayo ina maji mengi sana. Taarifa zile sisi tutashare na Wizara ya Maji. Wizara ya Maji watajua ni wapi kwa kwenda kuchimba visima vya maji, visima virefu, kuwapatia wananchi maji ya kutosha na maji salama. Na hapo ndo inaleta maana nzima kwamba madini haya ni maisha ya Mtanzania. Wizara ya Kilimo ina mkakati hivi sasa wa kuja na kilimo cha umwagiliaji. Tuondokane na changamoto kubwa ya kuwafanya Watanzania kutegemea mvua kwa ajili ya kilimo. Kupitia taarifa hizi za kwetu za GST, watakuwa na uwezo wa kujua wapi kwenye miamba, na hii itarahisisha kuweza kwenda kuchimba hayo mabwawa 100, ambao lengo kubwa la Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha ya kwamba wanakuwa na uhifadhi wa maji lita bilioni 900 kupitia haya mabwawa, ili Watanzania wao wana uwezo wa kufanya kilimo chao ndani ya msimu mmoja zaidi ya mara moja au mara mbili au mara tatu zaidi kutokana na ekolojia ya eneo. Maana yake ni nini katika maisha ya Mtanzania? Maana yake Mtanzania atakuwa na uwezo wa kulima zaidi ya mara mbili au mara tatu, ataongeza tija, tutaongeza usalama wa chakula, self sufficiency ratio ya nchi itaongezeka kwa maana ya utoshelevu. Lakini kubwa kuliko yote, na ninyi hii habari mlikuwa mnaifuatilia, kuna wakati walikuwa wanazalisha alafu wanashindwa kusafirisha mazao yao. Sasa ukija na mkakati mkubwa wa namna hii, mkulima akiweza kuzalisha kwa zaidi ya kile ambacho anakizalisha leo, maana yake atabaki na hifadhi yake, lakini vile atakuwa na uwezo wa kuuza hata nje ya nchi, kwa sababu atakuwa kaongeza uzalishaji kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio Wizara ya Kilimo nataka ifanye hivyo. Sisi ndio ambao tutatoa taarifa za wapi kwenye miamba yenye maji mengi. Nchi yetu ya Tanzania imegawanywa katika ekolojia 7 za kilimo. Moja ya ekolojia yenye changamoto kubwa ni ekolojia ya nyanda za juu kusini, ambao ardhi yake imeathiriwa sana na tindikali. Tuna zaidi ya hekta milioni 3.600,000 nchini ambazo zimeathiriwa na tindikali, ambao huwezi kufanya application ya mbolea kirahisi. Kwa lazima utumie chokaa kilimo kwa ajili ya kuweza kuondoa tindikali au kushusha tindikali katika ardhi. Ukipiga picha katika miamba tulionayo, ni rahisi kuweza kujua ni maeneo gani tuna madini ambayo yanaweza yakatengeneza chokaa kilimo, na tukawa tumewasaidia wakulima wa nchi yetu ya Tanzania. Tuna zaidi ya hekta milioni 3.700,000 ambazo zimeathiriwa na chumvi, ambayo njia pekee ya kutibu hiyo ni kutumia madini ya jasi. Kupitia taarifa hii ni rahisi kuweza kujua pia ni wapi unaweza ukapata hiyo. Nchi yetu ya Tanzania ni mwagizaji, kwa Kiingereza tunasema ni net importer wa mbolea. Tunatumia fedha nyingi za kigeni kuagiza mbolea, lakini tunayo madini ambayo yanaweza kuwa ni sehemu ya malighafi ya kutengeneza mbolea. Mbolea nyingi ambayo tunaagiza hapa nchini, tunaagiza DAP, tunaagiza urea, tunaagiza na NPK. DAP inatengenezwa kwa phosphorus. NPK ni nitrogen, phosphorus na potassium. Urea unaweza kuitengeneza kutumia gesi kutokana na makaa ya mawe. Sisi tukimaliza kupiga picha nchi yetu ya Tanzania tukabaini viashiria hivyo, ni rahisi kuwa na taarifa za kuvutia wawekezaji wakubwa kuja kufanya investment kubwa ya viwanda vikubwa kwa ajili ya mbolea. Manufaa yake itakuwa ni ajira kwa Watanzania. Manufaa yake itakuwa ni kwamba wakulima sasa watakuwa na uwezo wa kupata mbolea kwa wakati, wakaongeza tija, uzalishaji ukaongezeka, maisha yakabadilika, na mkulima na yeye akapata fursa ya kuweza kubadilisha maisha yake kupitia uwekezaji mkubwa ambao utafanyika, ukiacha effect za kiuchumi ambazo zitatokana na uwekezaji huu mkubwa. Lakini pia tunafahamu katika vifaa vya huduma za matibabu hasa kwenye afya, MRI zinatumia gesi ambayo inatokana na madini ya helium, ambayo pia na sisi kwa nafasi yetu ni rahisi baada ya kuwa tumesha locate wapi kuna madini ya namna hiyo kuweka uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo hasa ndio maana ya madini ni maisha, inakwenda kugusa maisha ya Mtanzania wa kawaida kabisa kwenye utajiri. Utajiri wa madini ni taarifa. Kwenye madini hakuna utajiri mwingine wowote isipokuwa taarifa.
Makampuni yote makubwa yaliyokuja hapa nchini Tanzania, kwanza walianza kufanya exploration, wakapata taarifa geological report. Ile taarifa ndo wanaipeleka katika London Stock Exchange, New York Stock Exchange, Canada na Australia kwa ajili ya kuraise mitaji. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiwa una taarifa ya maeneo yote nchi yako nzima, hiyo ndio utajiri wa Tanzania ambao tutakuwa tumeushikilia. Huo ndio utajiri wa Tanzania. Kama GGM na Barrick katika eneo lao dogo tu walofanyia utafiti ndio wameraise mitaji hiyo mikubwa kupitia taarifa hiyo. Sisi tutakuwa katika nafasi gani kama nchi tukiwa tuna taarifa ya eneo kubwa zaidi la GGM na Barrick walionalo leo? Kama tu mimi wizara na serikali naitegemea mkoa wa Geita kwenye kukusanya maduhuri kwa mwaka, na mwaka huu tumewapangia shilingi bilioni 243. Hayo ni maduhuli. Hayo ni maduhuli ambayo serikali inapata kutokana na uwekezaji ule. Leo unafikiria ukiwa una taarifa, ukianzisha migodi mingine mitatu mikubwa kupitia STAMICO, yani the likes of GGM na Barrick, hii nchi itakuwa katika nafasi kubwa sana ya kukua kiuchumi. Na ndio maana tumesema utajiri wetu sisi ni taarifa, na the only way ya kupata taarifa ni kufanya utafiti wa kina. Kwa hiyo kupitia utafiti huu pia tutakwenda kuifanya STAMICO likawe shirika la madini linalomilikiwa na serikali kiongozi Afrika, na litakuwa na uwezo wa kushindana na makampuni mengine makubwa. STAMICO atageuka kuwa mwekezaji mkubwa kama walivyo wawekezaji wengine, badala ya kuendelea kuvutia kuwaita makampuni makubwa ambao of course tunaendelea kuwa invite kuja, kwa sababu tunahitaji bado, sisi hatuishi kwenye kisiwa, tunawahitaji bado, lakini tunataka pia kazi hii aifanye STAMICO kwa kiwango kikubwa. Ukiwa una taarifa unaweza pia kujua ni wapi umpeleke mchimbaji mkubwa, wapi umpeleke mchimbaji mdogo. Leo Watanzania mnashuhudia migogoro mikubwa sana kati ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Sababu yake ni moja tu kubwa. Wachimbaji wadogo kwa miaka mingi wamekuwa wakichimba blindly, wanapoteza mitaji yao, wanapoteza nguvu zao. Mtu anakwenda sehemu, anakutana na mwamba, kwa sababu hana taarifa, mwamba wenyewe kumbe ni urefu wa hii meza. Amekutana na mwamba mara ya kwanza, anaona hii ndio sehemu ya kuwekeza. Anakwenda kukopa benki, wakuuza nyumba watauza, wakuuza magari watauza, waongeze uwekezaji. Akija anakutana na mwamba ambao ni mfupi, hana taarifa, anachimba mwisho pale, baada hapo ni vumbi. Anaendelea kwenye vumbi, haitoshi, kule kakopa, mali zake zitauzwa, anashindwa kulipa mkopo. Mwisho wa siku hata yeye mwenyewe anakuwa depressed. Na kuna wakati watu walikuwa wanaamini kwamba uchimbaji wa madini una uhusiano moja kwa moja na ushetani na majini, kwa sababu hiyo ilikuwa ni hiyo kubwa, kwamba ukiingia huko unakwenda kuchanganyikiwa, lakini kwa sababu watu walikuwa wanachimba blindly. Kwa hiyo migogoro ya mchimbaji mdogo na mkubwa inatokea wapi? Mchimbaji mdogo sehemu yote akiona kuna mchimbaji mkubwa anasogea karibu, kwa sababu wale wamefanya tafiti, wana taarifa ya eneo lao. Kwa ndio maana wachimbaji wote wadogo wanakwenda pale na inakuwa ugomvi mkubwa. Kupitia utafiti huu, maanake mchimbaji mdogo ana uwezo kubaki katika eneo lake. Tutamwambia kwako kuna madini kiasi gani, na tutakuwa pia sehemu ya kupunguza migogoro mikubwa kati ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Lakini madini ni sayansi, hatuwezi kuepuka sayansi. Kuna wakati tumekuwa tukiwapa wachimbaji wadogo leseni, lakini ukifanya utafiti unajua leseni gani umpe mchimbaji mkubwa, leseni gani umpe mchimbaji mdogo. Wataalamu wananiambia, mimi sio mtaalamu, mimi mwanasheria, wataalamu wangu wananiambia kwamba kuna kitu kwenye madini kinaitwa high grade low tonnage. Sehemu yoyote yenye high grade low tonnage ndio sehemu ya kumpeleka mchimbaji mdogo, kwa sababu ana uwezo wa kupata mzigo wenye high grade katika sehemu ambayo haweki nguvu yake kubwa sana. Sehemu yenye low grade high tonnage ndio sehemu ya mchimbaji mkubwa. Yeye ana uwezo wa kuchimba milima kwa milima kupata gramu 7 na isiwe hasara kwake. Kwa pia unaweza ukajua ni wapi umpeleke mchimbaji mkubwa na wapi umpeleke mchimbaji mdogo. Kwa utajiri wetu upo kwenye taarifa. Kwa kumalizia katika eneo hili, dunia hivi sasa inahama kutoka katika matumizi ya nishati ambayo inachafua hali ya hewa kwenda kwenye clean energy. Wanasema kwa lugha ya Kiingereza Kuna transition kutoka kwenye fossil fuels kwenda kwenye low carbon energy. Tunazungumza leo kwamba watu wataacha matumizi ya magari yanayotumia petroli na diesel, na ziko nchi zimeanza kutunga sheria ifikapo mwaka 2035 wataacha matumizi ya magari hayo. Magari hayo yatakuwa yanatumia betri ambayo malighafi yake kubwa ni madini ya kinywe, graphite na lithium, ambao sisi nchini tunayo. Mahitaji leo ya madini mkakati duniani ni tani milioni 10 kwa mwaka. Ikifika mwaka 2050 mahitaji yatakuwa ni tani milioni 150. Huu ni utajiri wa dunia. Tanzania lazima aushiriki. Anaushirikije? La kwanza ni kupata taarifa ya maeneo ambako tuna madini mkakati na madini muhimu ambayo ni cobalt, lithium, manganese, lakini vile vile vanadium, graphite, nickel, na sisi tunayo nchini. Kwa hiyo hiyo ndo hasa maana nzima ya maisha. Madini ni maisha na utajiri. Nimeeleza eneo la maisha na hii sehemu ya pili ni eneo la utajiri. Nawashukuru.
Oh, okay. Asante sana Mheshimiwa Mavunde, nadhani tumesikia madini ni utajiri
No.
na maisha,
Utajiri ni utajiri.
Maisha na utajiri. Madini ni maisha na utajiri.
maisha na utajiri.
Yanagusa maisha ya Mtanzania na ndo utajiri wetu ulipo hapo.
Utajiri wa madini ni taarifa.
Bahemu. Aha.
Mimi na maswali kama matatu hivi.
Sawa.
Swali la kwanza, umesema kwamba nchi yetu ina, nikosea kutamka utaniwia radhi, ina QDS 200 322.
Ndiyo. Ndiyo.
Unasema by 2030 plani ama matarajio ya serikali ni alau kuwa na QDS 161 zilizopimwa, zilizofanyiwa utafiti wa kina. 161, maana nimechukua ile 235 ili nipate hiyo 50%.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nikiangalia kwenye budget ya Wizara ya Madini kwa mwaka huu tu wa fedha 2023/24, malengo yaliyopo ni kupima QDS 2.
Ndiyo.
When I look at the speed kutoka asilimia 2, kutoka asilimia 16 ya 162 kaongeza 2 tu, nafikiri speed haiendani. Mipango iliyopo ya kuongeza hii speed ili hizi QDS 161 zote ziwe covered within 6 years ni ipi? Tunatarajia kuona budget maybe ya madini ikiongezeka au ni mkakati gani mtatumia?
Tutaruhusu nijibu moja baada ya lingine afu sawa.
Sawa.
Swali zuri sana. Kwanza nataka nikiri mbele yenu, kufanya high resolution airborne geophysical survey sio sawa na kwenda dukani kununua mkate. Ni gharama kubwa sana ambayo tunahitaji kuijengea hoja. Ni gharama kubwa sana, na ndio maana sio kila nchi inafanya. Na ujiulize kwa nini sisi Tanzania tumefanya mara ya mwisho kurusha ndege miaka 10 iliyopita. Yani it's not something kwamba unaweza ukaenda tu na kufanya kwa urahisi sana. Ila mimi nimelelewa na kaka Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo, ndo mlezi wangu mkubwa kwenye ndani ya serikali. Wakati tunaanza wizarani pale kilimo, niruhusu nitoe historia afu nitakuja kujibu swali lako. Tulikuta bajeti ya Wizara ya Kilimo ni bilioni 292, lakini fedha ambayo ilikuwa inakwenda ilikuwa hata haizidi 60%. Tulipopewa jukumu la Mheshimiwa Rais kuisimamia sekta ya kilimo, cha kwanza tukakaa na wataalamu wetu tukatengeneza kitu kinaitwa input output model, ambayo ni kwenda kujenga hoja Wizara ya Fedha na Hazina waelewe kwamba hii ni investment, wanaweka investment kiasi gani na mwisho wa siku wanatarajia output kiasi gani. Tukachora ramani, tukawaambia nchi yetu ya Tanzania kwa kilimo tulichonacho hatuwezi kupiga hatua, lazima twende kwenye kilimo cha kisasa cha umwagiliaji. Na hapo tukaingiza pia swala la utafiti na uzalishaji wa mbegu. Tukashoot baada ya kujenga hoja, tukashoot kutoka Bilioni 292 mpaka bilioni 970 mimi naondoka wizarani, ndio budget yetu. Sasa nirudi katika hoja yako ya msingi. Ni kweli ukiangalia ninachokisema na mimi nimekuta budget ya Wizara ya Madini bilioni 89. Mwanzoni wakati katibu mkuu ananisomea nilifikiri kakosea. Nikamwambia aseme tena. Akaniambia ni bilioni 89. Na unachokisema ni kweli, umefanya utafiti mzuri. Mipango yetu ya mwaka huu wa fedha ni QDS 2 tu, kuonyesha kwamba jambo hili sio jambo rahisi. Ila mimi nilichojifunza kwa Hussein ambaye ndio kinaniongoza na hapa, ili uweze kufanikiwa kwa urahisi zaidi, njoo na jambo ambalo kila mmoja hataona linawezekana. Huo ndio tofauti kuliko kuwa na misingi ya siku zote ya kufanya kazi kawaida. Mimi mwenyewe ningeweza kusema kama mimi kwangu nitafanya QDS 4. Mimi naisema kwa ukubwa huo kwa sababu ndio sehemu yangu ya kujipima pia. Manake hapo nitaji overstretch mimi na watu wangu kufikia hayo malengo na ndio manufaa ya nchi. Sasa katika uhalisia, kwa mwaka huu wa fedha tunavyo vipaumbele 6. Kipaumbele kimojawapo ni utafiti, na ambapo kwenye utafiti ndio inaingia hizo QDS ulizozisema, na bajeti yake imeshapita. Lakini mimi nimeingia katikati, bajeti ikiwa imeshatengenezwa. Mimi I'm starting building my case from here going forward. Na lengo langu kubwa hivi sasa ni kuishirikisha Wizara ya Fedha na kamati na Tume ya Mipango, Ofisi ya Rais, ambao juzi nafikiri hata ninyi mliripoti ile taarifa juzi, walikuja Wizara ya Madini na tumewapitisha kwenye huu mpango wao kwanza kama tume ya mipango. Lakini hatua ya pili ni sisi kwenda Wizara ya Fedha sasa, pamoja na bajeti iliyopo, lakini kujenga hoja ya uwekezaji mkubwa ambao wanaweza kaufanya na manufaa ambao wataipata kupitia uwekezaji huu, kutoka kwenye QDS hizo mbili zilizopo kwenda kwenye QDS nyingi iwezekanavyo mpaka kufikia malengo ambayo tumejiwekea mwaka 2030. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, huwezi ukafanya jambo hili kwa kutegemea serikali peke yake. Bahati nzuri, baada ya mimi kutoa Vision 2030 ikasikika Tanzania na nje ya Tanzania. Hivi sasa nimepokea mawasiliano na simu nyingi na messages nyingi sana kutoka duniani, taasisi mbalimbali ambao wako tayari kupartner na sisi baada ya kuiona vision yetu ya kuelekea kwa 2030. Kwa wa kwanza ambao tumeanza nao ni kampuni ya Excalibur kutoka Hispania. Wao tumefika nao mbali. Tupo hatua ya mwisho ya makubaliano ambao wenyewe tutawapatia, maana tumezigawanya hizi QDS katika block 6 kubwa, na kila block ina madini ambayo tunategemea kupitia eneo hilo. Kwa hiyo kila mtu anayekuja hivi sasa tunaanza kufanya uwekezaji kupitia zile blocks ambazo blocks in total zitafikia QDS ambazo umezisema, kwa sababu hatuwezi kwenda zote kwa muda huu, lakini zitafikia huko. Kwa hiyo tumeanza na kuwashirikisha kampuni ya Excalibur ya Hispania, wameonyesha interest na jambo lao liko Wizara ya Fedha hivi sasa. Tunasubiri approval ya Wizara ya Fedha, tutaanza nao kwenye block moja hapo ambayo itakuwa na QDS nyingi ndani yake. Lakini hatua ya pili, ndani ya siku zangu 30 za Wizara ya Madini nimevutia kampuni mojawapo ambayo imenisikia vision na wameshaingia nchini tayari na wameshaingiza drones. Wiki 3 zijazo tunakwenda kurusha drone kwa ajili ya kufanya majaribio kwenye QDS zingine 2, na nasubiri tu sensa ambayo inaingia ndani ya wiki 2 zijazo. Sasa ni jambo kubwa, ni vision kubwa, inahitaji ushiriki wa kila mmoja. Ndio maana tuliona kwamba lazima tuje na input output model na tuwapitishe na wenzetu Wizara ya Fedha pamoja na Tume ya Mipango waone kama nchi tukiwekeza bilioni 100 kadhaa tunapata nini out of that, na hiyo ndio itatusaidia kuongeza ulichokiona kwenye bajeti yetu, udogo huo, lakini tunaamini kwamba kwa mipango tulionayo tutafikia hatua kubwa zaidi.
Sawa.
Umemaliza?
Lipo moja.
Bado moja, eh?
Katika maelezo yako umesema unataka kuifanya STAMICO kuwa shirika kubwa iliweze katika viwango vile vya kina Barrick ili kuleta impact kubwa sana. Lakini kuna fever ya mashirika ya umma kuto perform vizuri.
Mfano ipo.
Ndiyo.
Sasa hii STAMICO mtavuta wawekezaji binafsi ama serikali inaenda kuweka hela huko? Assurance ikoje ya performance yake kwa watu katika mpango huu wa kulifanya kuwa shirika kubwa ambalo linashindana na mengine katika swala la madini?
Ndugu mtangazaji, kama umefuatilia miaka mitatu iliyopita na juzi kwenye kikao cha Mheshimiwa Rais alipokutana na mashirika ya umma kwa maana ma CEO na wenye viti wa board pamoja na TIRA, shirika ambalo lilipewa tuzo maalum kabisa ya turnaround strategy ni STAMICO. STAMICO kuna wakati ilikuwa inafikiriwa kufutwa kabisa, ilikuwa halina mchango, 100% linategemea serikalini, na ilifikia hatua akaona halina umuhimu tena. Sasa kwenye Wizara ya Madini, GST ni moyo, STAMICO ni mishipa. STAMICO leo mimi niliwa challenge jana pale Serena Hotel wakati naongea na mabenki. Niliwaambia STAMICO pamoja na kazi nzuri walioifanya ya kubadilisha kabisa kutoka kutegemea serikali mpaka sasa hivi wanajitegemea na wanafanya vizuri, lakini nikawaambia bado natamani kuiona STAMICO iwe mkubwa mara 4 zaidi ya GGM, mkubwa mara 4 zaidi ya Barrick, kwa sababu moja tu kubwa. Sisi tukienda kufanya utafiti, maeneo yote ambayo tutafanya utafiti, taarifa za awali ni za serikali, sisi ndo custodian kupitia GST. Kwa hiyo yeye ndo mishipa yetu, kwa hiyo ni rahisi kama taarifa aliipata GGM na ameweka mgodi mkubwa pale, sasa STAMICO akipata katika maeneo matano anakuwa mtu wa namna gani? Na hii itapelekea tutaiondoa pia nchi yetu katika utaratibu ulioko hivi sasa wa free credit interest ya 16%, ambao mimi kwangu na tafsiri ni kwamba nina mali, njoo chimba, mimi niachie 16% katika lugha ya urahisi, mimi niachie 16 tu. Ukiwa una taarifa brother, taarifa yangu mimi itakuwa ni bargaining chip, njoo mezani. It's either 50 kwa 50 au nifanye 100%, na anayefanya 100% ni STAMICO kwa serikali. Kwa ndio maana nasema kwamba tukikamilisha hii, namuona STAMICO kuwa mkubwa zaidi. Kama tu eneo dogo lile la GGM ndo mchango wao huo, huyu STAMICO akiwa na maeneo matano yenye utafiti anakuwa wapi? Ndio maana nasema ana uwezo wa kuwa mkubwa zaidi ya hao walioko hivi sasa na kuwa shirika kinara katika bara la Afrika kutokana na mazingira haya ambayo nimeyasema.
Luis.
Mimi nafikiri nitakuwa na maswali mawili. Ni kurudisha kidogo nyuma kutoka kwenye statement yako au speech yako au maelezo yako pale ulipozungumzia masuala ya energy transition, na ni kweli ni shift ya dunia sasa hivi, na sisi tumekuwa blessed kupata aina mbalimbali ya madini ambayo yanakwenda kutumika kwa ajili ya kufacilitate hii transition.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Labda ukiwa kiongozi wa docket, unajipanga vipi kuhakikisha kwamba sasa sisi Tanzania tunanufaika zaidi na uwepo wa madini haya katika hiyo movement ya transition ya energy?
Kwanza kabisa kwenye budget speech yetu ya mwaka wa fedha tumeitamka explicitly kabisa kwamba tutakuja na mkakati maalum wa madini muhimu na madini mkakati. Kwa hiyo ukiacha tu kwamba tunafahamu fursa iliyopo, lakini kama Tanzania tunajiandaa kutengeneza mkakati mkubwa sana wa kuifanya nchi yetu inufaike na madini mkakati. Na nimesema hapa ya kwamba tunaamini tukishaweza kuestablish maeneo mengi zaidi, huo ndo utakuwa utajiri wetu. Kwa kuanzia ni tunawekea mkakati wake maalum. Haya madini muhimu na madini mkakati ambao ndio mwelekeo wa dunia hivi sasa, lazima tutengenezee strategy ya kuweza kuifanya Tanzania katika mahitaji ya kidunia ikifika mwaka 2050 na sisi tuwe tuna stake yetu, badala ya kuwa wapenzi watazamaji, sisi tuwe washiriki kikamilifu. Lakini itaanzia kwa kupata taarifa muhimu za madini yalipo, na baadaye sasa hapo kupitia STAMICO ndo na sisi tuanze kuangalia nafasi yetu iko wapi. Kwa kwanza kabisa hatuiachi hivi hivi, tunao mkakati ambao tunakuja nao katika eneo hilo.
Swali langu la pili linakwenda kwenye issue ya illicit financial flow.
Ndiyo.
Ni kwenye sekta hizi za uziduaji kwa maana ya madini na gas, ni maeneo ambayo multinationals wamekuwa wakiziumiza sana Nchi ambazo wanakwenda kuwekeza.
Ndiyo. Gas. Ndiyo. Ndiyo.
Sisi Tanzania ni miongoni mwa watu ambao tuna attract our investors kipekee.
Ndiyo.
Tunafanya nini kuhakikisha kwamba kama sio kupunguza, basi sisi wenyewe kama locals tunufaike na hizi natural resources?
Umekuja vizuri sana katika eneo langu la pili la utajiri. Sikupata tu nafasi ya kuonesha hicho ambacho umekiuliza. Naomba nifanye reference kwenye madini kama natural resources tulionayo. Leo mimi nina mchimbaji mdogo ambaye nimekuambia kwenye maduhuli ya mwaka wa fedha uliopita ya bilioni 678 kachangia asilimia 40. Hana taarifa, hana teknolojia, anachimba blindly. Tunaye huyu wakati ambaye kidogo ana teknolojia lakini hana uwezeshaji mkubwa na hana maeneo mengi zaidi. Tukifanikiwa kufanya utafiti wa kufahamu maeneo yalipo madini na aina ya madini, ni rahisi sasa hivi sasa kuanza kuwajengea uwezo wa Tanzania kimitaji na kiuwezeshaji, wao wakawa wanufaika wa kwanza wa rasilimali yao. Leo Watanzania hawawezi kwa sababu ya jambo moja tu. Amesema hapa ndugu mtangazaji, ni gharama kubwa sana kufanya exploration. Kinachowafanya leo wanashindwa kunufaika na madini yao moja kwa moja ni hiyo gharama kubwa. Serikali inafanya kwa niaba yao, Mtanzania aje anufaike. Ndio maana nasema ukishakuwa na taarifa, hata ukimpata mtu kutoka nje ya nchi, mazungumzo yenu yanabadilika. Mwanzoni sisi tulikuwa hatuna cha kuofa, ndio maana mtu can easily agree akupe asilimia 16, huna cha kuofa. Sasa hivi tunacho cha kuofa, njoo na taarifa hii hapa. Tumeenda tumeangalia katika eneo hili lina madini ya dhahabu, lina ounce kadhaa, ukizipigia hesabu zinakwambia ni fedha kiasi gani. Mimi serikali mchango wangu ni taarifa, wewe njoo na uwekezaji. Au unaweza kufanya kinyume chake, nifanye mimi asilimia 100, nitafute mtaji mwenyewe, STAMICO afanye. Na ndio namna ya kuweza kuwawezesha Watanzania na shirika letu la madini la Tanzania.
Okay, anything?
Kauliza la mwisho.
Kuna issue ya tunazungumza sana kwa empower wachimbaji wadogo, lakini asilimia kubwa hawaaminiki bank. Madini inahitaji investment. Utachukua mkopo leo bilioni 1, benki itaanza kukuwekea kurejesha kuanzia mwezi ujao, lakini unaweza ukainvest leo kwenye uchimbaji alafu ikaja ukaanza kumachua 2026 huko.
Ndio. Ndio.
Serikali inaingiaje hapo?
Nashukuru. Bahati nzuri, kabla sijaingia kwenye siasa, active politics, mimi nilikuwa ni mtendaji mkuu wa shirikisho la wachimba madini Tanzania, FEMATA. Nimeingia pale nikiwa na umri wa miaka 27, ndo Mheshimiwa Rais akaniteua kwa DC kule Mpwapwa. Nikiwa pale, wakati tunajenga namna ya kuweza kuinua wachimbaji wadogo, zikaja hoja za wachimbaji wadogo kwamba hivi kwa nini sisi hatukopesheki? Kwa nini leseni yetu isitumike kama sehemu ya kumkopesha mchimbaji mdogo ili na yeye tumuongezee mtaji? Niliwaambia naweza nikawajibu kisiasa nikawaridhisha, lakini mimi nataka tuendeni katika ukweli. Ukweli ni kwamba taasisi za fedha zinaongozwa na sheria kupitia Benki Kuu ya mkopo wote na dhamana ambayo inahitajika. Dhamana inayohitajika kwenye mkopo lazima iwe asilimia 120 ya mkopo unaouomba. Ukiomba mkopo wa bilioni 1 uwe na collateral ya bilioni 100, bilioni 1.2 ili benki in case of default awe ana uwezo wa kurecover. Leseni za wachimbaji wadogo hazina taarifa. Ukimpa leo benki leseni ukadefault, benki anaenda kumuuzia nani kwa taarifa ipi? Yaani anapigaje thamani leseni? Kwa nikamwambia hapa njia pekee ya kufanya ni kutafuta engagement ya sisi na mabenki. Bahati mbaya nikawa nimeondoka, lakini nafurahi kwamba baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa madini, jambo la kwanza ambalo nilisema nitaanza nalo ni hili, na jana Katika ukumbi wa Kivukoni Ballroom pale Serena. Tumekutana wachimbaji wadogo, wachimbaji wakubwa, wachimbaji wa kati na Umoja wa Mabenki Tanzania chini ya mwenyekiti Theobald Sabi, na mabenki yalikuwepo pale kuwafanya benki waielewe sekta ya madini, kuondoa wasiwasi, kudirisk. Benki anaangalia risk zaidi kumkopesha mchimbaji mdogo ambaye hana taarifa. Tumewaambia jana kwamba tutakaa pamoja tutengeneze mkakati wa pamoja kati ya sisi serikali ambao tutawasimamia na wadau wa kwenye sekta ya madini, ili wasaidie kuwafanya hao wadau wakopesheke kirahisi. Na makubaliano ya jana ni haya yafuatayo. Cha kwanza, tutaainisha maeneo ambayo benki wanaweza kukopesha pasipokuwa na riski kubwa, hasa katika madini ambayo yanahitaji utafiti. Tuna madini mchanga ambao ukienda leo Kibiti na Kisarawe, wakina mama wale na vijana ambao wako pale wanakusanya mchanga wao, lakini anashindwa kuupeleka sokoni kwa kukosa gari. Mwenye gari akija anauchukua ule mchanga kwa kununua kwa shilingi 60,000 kwa mchimbaji, anaenda kuuza 320,000. Mchimbaji mdogo anaikosa 260,000 kwa sababu tu hana means ya kupeleka mchanga sokoni. Kwa sisi tumwambia mabenki hizi ndio sehemu za kwanza za kuanzia, hizi ni low hanging fruits. Na kwa sababu sisi pia tuna utaratibu hivi sasa wa kuwashirikisha vijana kwenye sekta hii, na nataka nikae na mwenzangu Bashungwa kwenye miradi mikubwa ya serikali, tuone namna ambavyo hawa vijana watashiriki katika usambazaji wa madini, ujenzi, ili iwe rahisi kuweza kuwasaidia moja kwa moja. Hao ni maeneo ya kwanza ambayo benki tumewambia waliangalie. Eneo la pili ni eneo ambalo la madini ambayo yanahitaji utafiti. Tumewambia benki katika eneo hili tukubaliane kwamba msingi wa kwanza ni taarifa, na mimi nisingekubali mabenki waokopeshe wachimbaji pasipokuwa na taarifa, kwa sababu tutaziweaken pia financial institutions zetu, kwa sababu watakuwa na mikopo mingi ambayo hailipiki. Kwa na kwenyewe kunako tumekubaliana kwamba benki wawe sehemu ya kuchangia kwa kufanya syndication ya kama wanaweza wakatafuta hata block moja katika hizi block 6 zetu, mabenki yote 42 ya nchini ya kuunganisha mitaji, waone namna na fursa ya kufanya pia kama sehemu ya kusaidia kuinua sekta. Lakini la mwisho, kuna watoa huduma. Kuna watoa huduma ambao wenyewe kazi yao haina risk, ana mkataba Geita wa kusambaza mafuta. Kwa nini umnyime mkopo wa magari 200? Kwa nini usimwezeshe ili tija ionekane? Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tutaweka kwenye categories kila aina ya madini na fursa na aina ya mkopo, na mabenki wamekubali, na tumekubaliana kwamba kama kinachofuata tutakaa pamoja. Kwa hiyo ndio mkakati wangu wa kwanza ambao nimeanza nao wa kuwaleta pamoja. Na kama mkisikiliza hata maelezo yao, wanakiri wenyewe, hata siku moja hawajawahi kukutana. Kila mtu alikuwa anamlaumu mwenzake kwenye corridor. Mchimbaji mdogo anasema bwana, mimi sikopesheki, mabenki sio rafiki. Benki anamwambia ni lini mmewahi kuja kwangu tukakaa tukashindwa kuelewana? Kwa hiyo ndo hali halisi iliyopo katika eneo hili.
Rahim, any addition?
Yes, swali lingine. Mheshimiwa Waziri, utakubaliana na mimi kwamba critical minerals zina sifa tofauti na gems.
Ni kweli.
Gems zinaweza zikainvolve wachimbaji wadogo wengi kuliko critical minerals kwa sababu madini mengi yanauzwa kwa tonnage, ni vigumu watu wengi kujihusisha tofauti na gems.
Ndio. Ndio. Kweli, kweli.
Namna gani kama serikali mnafikiria mnaweza kaifanya critical minerals zikawa na manufaa makubwa kwa nchi yetu? Kuna baadhi ya nchi zinatumia, hata hapa kwetu kwenye gesi na mafuta tunatumia ile production sharing agreement.
Ndio, ndio.
Kwangu mimi sasa, afu nitaomba maoni kutoka kwangu mimi naona kama ni model nzuri ambayo inaweza ikafaa kwenye critical minerals kwa sababu ya shift za mahitaji ya madini mbalimbali.
PSA.
Kwa upande wako nafikiri ni model ambao pengine mnafikiria baadaye, kwa sababu umesema kwamba ni kwenye budget hii umesema kutakuwa na strategy nzuri kwa ajili ya critical minerals. Hii production sharing agreement ni model ambao mnaifikiria ambayo inaweza na manufaa ya muda mrefu kwa nchi kuliko zilizopo sasa hivi kwenye madini mengine ambao mengi ni gems?
Kwa sababu kazi ya kutengeneza hii inaendelea na wataalamu wanaendelea kuifanyia kazi hiyo, tutaangalia mazingira mazuri zaidi ya kuifanya Watanzania wanufaike. Lakini hapa Mtanzania unamzungumza nani? Mimi kwangu Ukiacha Mtanzania mmoja mmoja, STAMICO ndio Mtanzania wa kwanza anayetuwakilisha sisi kwenye sekta ya madini, na ndio ambaye tunamtanguliza, na manufaa yake yeye ndio manufaa ya nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kuanzia, kama nilivyosema, mkakati mkubwa sana ni kumwezesha huyo STAMICO asimame kwa miguu yake, awe competitive, aweze kutoa mchango mkubwa kwenye taifa kupitia madini mkakati pia, ambaye ndio atakuwa uwakilishi wetu wa kwanza. Uwakilishi wa Watanzania as individuals nao lazima pia tuangalie baadaye, na kama ulivyosema ni jambo ambalo kwa kweli linahitaji investment kubwa, lakini hatuna namna kama serikali kuona pia wananchi wetu kama mmoja mmoja na wenyewe wanufaika katika eneo hili.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.